Siku zote maisha ni historia na hakuna maisha bila historia. Tanzania tangu mwaka 1961 tumepita katika vipindi mbalimbali ambavyo kwa sasa ni historia. Leo na kujuza tulipotoka kiteknolojia tangu mwaka 1961. Mimi naitwa Gideon Mtani DRMGY. Asante sana kwa kuwa na mimi kupitia platform zangu zote za Facebook, Twitter, Instagram kwa jina moja tu la Gideon Mtani DRMGY. Hii ni GNTV na hii ni Je Wajua. Tangu mwaka 1961 kipindi cha awamu ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tulipita katika vipindi mbalimbali vya kihistoria ikiwemo ukuaji wa teknolojia. Kwa kipindi hicho hatukuwa na teknolojia ya mawasiliano ya simu. Kwa hivyo tulikuwa tunajikunja kuandika barua kama njia ya mawasiliano. Wahenga na vijana wa zamani mtakubaliana na mimi moja kwa moja kwamba kipindi hiko cha zamani tulikuwa tunakwenda kusikiliza taarifa ya habari kwa mwenyekiti wa kijiji, maana ndiye pekee aliyekuwa na redio kijiji kizima. Na kipindi hiko redio iliyokuwepo, kituo cha redio kilikuwa ni kimoja tu nchi nzima, ambacho kilijulikana kwa jina la Redio Tanzania, ambayo kwa sasa inajulikana kwa jina la TBC. Mfumo wa barua ndio ulikuwa mfumo pekee ambao ulikuwa ukitumika kama njia ya mawasiliano baina ya mtu na mtu. Changamoto ilikuwa ni namna ya kumfikia yule ambaye amerengwa kufikiwa na mawasiliano ya njia ya barua. Kwa kipindi hicho zamani, gari nazo zilikuwa chache. Mfano, kama umeandika barua inaelekea Mtwara Mikindani na kuna gari ambayo inakwenda huko Mtwara Mikindani, atapewa dereva au kondakta wa gari hiyo, na akifika katika eneo la senta au stendi ambapo kuna mkusanyiko wa watu, basi hataidondosha hiyo barua hapo, na akishaidondosha atakayepita na kuiokota, basi ataipeleka moja kwa moja hadi sehemu ambapo inatakiwa kufika. Sasa usiombe barua ikaokotwa na mtu ambaye hakukanyaga hata darasa la 4 la mkoroni la zamani. Hiyo barua haitokuwa na mategemeo ya kufika. Barua nyingi ziliishiwa kuchana na kutofika ambako zimetarajiwa kufika. Siri za watu wengi zilifichuka sana katika kipindi hiko, maana barua zilikuwa zinafika zimefunguliwa na zimeshasomwa. Kwa hiyo hata kama kuna siri iliyoandikwa ndani ya barua inajulikana. Baada ya serikali kulitambua hilo, likaanzishwa shirika la posta ambalo lilikuwa linahusika na usafirishaji wa barua pamoja na mizigo. Posta ikazidi kukua zaidi na baadaye tukaletewa simu za posta ambazo simu hizi zilikuwa ziko sehemu pekee tu. Simu hizi za posta ambazo zilikuwa chini ya shirika la mawasiliano Tanzania TTCL. Simu hizi zilitusaidia sana, tukaondokana na mifumo ya uandishi wa barua kwa kipindi hiko cha zamani, tukahamia katika mfumo wa simu za posta na TTCL. Simu hizo zilitamba sana. Simu hizo zilikuwa zina sehemu unadumbukiza sarafu, ambayo hiyo sarafu ilikuwa ni kama bando ama vocha kwa kipindi cha sasa. Simu hizo zikatamba sana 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 sana, zikatupunguzia uandishi wa barua ukazidi kupungua kwa asilimia kubwa, tukahamia katika simu za TTCL pamoja na posta. Baada ya muda zikaja simu za mezani ambazo zilitusaidia sana katika njia ya mawasiliano. Kila nyumba ilikuwa na simu za mezani, na simu hizi za mezani zilikuwa zinakaa katika sehemu maalum kabisa ambayo ikihita tu simu ya mezani basi inapokelewa kwa wakati, maana ilikuwa ikikata. Kipindi hiko ilikuwa changamoto masuala ya mtandao. Simu ya mezani nayo ilikuwa na vimbwanga vyake bwana. Simu ya mezani alikuwa akipigiwa baba, amepigiwa mama pamoja na watoto, maana alikuwa anazungumza baba, mama, watoto, na hata kama kuna mgeni ambaye yuko siku hiyo katika mji huo, basi atazungumza katika simu hiyo. Hayo yote ni mapito ya kiteknolojia ambayo tuliyapita na tukazidi kukua zaidi na kufikia hadi katika simu za mezani. Simu za mezani zilitamba sana kwa kipindi hiko, kila mji ulimiliki simu za mezani. Tukatoka katika mfumo wa simu za mezani tukaja katika mfumo wa simu za mkonga, mche wa sabuni. Simu hizi zikawa ndio simu za kwanza kabisa za mkononi kumilikiwa na kila mtu. Kipindi hiko hatukuwa na simu za mkononi katika miaka ya nyuma. Simu za mkononi zilivyokuja, ambazo ni simu za mkonga, zilijulikana kwa jina la mche wa sabuni. Simu hizo zilikuwa ni kubwa, pana, ndefu na ina kimkonga kwa juu.
Na simu ile hata mfukoni ilikuwa ikae. Kwa miaka hiyo ulikuwa ukimiliki simu ya mkonga, mche wa sabuni, unaonekana doni sana, maana zilikuwa ndizo simu za kwanza kabisa zilizoingia za mkononi. Bado hapo tulikuwa hatujasahau mfumo wetu wa simu za mezani, bado ulikuwepo. Simu za mkonga zikaanza kutamba zaidi hadi kuwa nyingi zaidi na kuzifunika simu za mezani. Mfumo wa simu za mezani tukaachana nazo, tukamia katika mfumo wa simu za mkonga. Tukatembea na simu za mkonga sana, na hapo ukuaji wa teknolojia Tanzania ukaanza kukua zaidi, mawasiliano yakazidi kuboreka zaidi. Baada ya simu za mkonga zikaja simu za Motorola zilizokuwa na mwanga wa njano, Motorola pamoja na Nokia. Kwa kipindi hiko ndipo tukaanza kuyafahamu makampuni ya Vodacom, Zantel, TTCL pamoja na Zain. Simu hizo zikatamba sana kwa muda mrefu zaidi, na kila mtu akawa anamiliki simu ya mkononi ya TTCL pamoja na Nokia. Makampuni ya simu yakaanza kuongezeka zaidi. Baada ya simu za Motorola pamoja na Nokia, yakaanza kuingia makampuni mengi sana ya simu mbalimbali na tofauti tofauti, na makampuni ya mitandao ya simu nayo yakaanza kuongezeka. Mwaka 2005 hadi mwaka 2010 zikaanza kuingia simu janja, smartphone. Hapo ndipo makampuni ya simu yakaanza kuongezeka zaidi, na kila sehemu kukaenea minara ya mitandao ya simu. Teknolojia ya mawasiliano Tanzania ikazidi kukua zaidi, kutoka mfumo wa uandishi wa barua za kudondosha kwa magari, simu za mezani, simu za mkonga, simu za TTCL hadi kufikia katika mfumo wa simu janja. Hadi sasa tuko katika mfumo wa 4G plus na tunazidi kusogelea mfumo wa 5G. Kwa sasa dunia ni kama kijiji, lakini tulikotoka ni historia ndefu sana, na hapo nimesimulia tu kwa ufupi, lakini tulikotoka ni mbali kweli kweli. Wahenga na vijana wa zamani wana historia kubwa sana kuhusu mabadiliko ya teknolojia ya Tanzania tangu mwaka 1961 Tanzania kupata uhuru chini ya mkoloni. Kwa sasa tunayo mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, WhatsApp, YouTube. Tunazidi kujivinjari tu na ukuaji wa teknolojia ambayo upo sasa hivi. Nikujuze tu ya kwamba utandawazi ni chanzo cha maendeleo zaidi katika maeneo mengi duniani, na utandawazi ndio ambao unatufanya tunazidi kubadilisha mfumo wa maisha pamoja na lifestyle ya kila mtu. Mfumo wa maisha wa sasa na mfumo wa maisha wa mwaka 1961 hadi sasa hivi ni mfumo tofauti kabisa kutokana na ukuaji wa teknolojia duniani na katika nchi nyingi sana ikiwemo Tanzania. Tanzania tumetoka mbali sana katika historia ya teknolojia na mawasiliano. Kwa sasa dunia ni kama kijiji, tunawasiliana kiganjani. Sasa hivi hatuna haja ya kufukuzana na watoto kuangalia TV wakati tuna simu janja ambazo zina mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Dunia imebadilika kwa asilimia kubwa sana. Kitu ambacho nataka nikwambie tu wewe Mtanzania ni kuitumia vizuri mitandao ya kijamii na kuleta matokeo chanya na sio hasi. Ni hayo tu kwa leo niliyokujuza. Nimekujuza historia kubwa ya kiteknolojia ambayo Tanzania tumeipita tangu mwaka 1961 hadi kufika hapa. Kwa hakika ni hatua kubwa sana ambayo tumeipiga Tanzania hadi sasa. Kila mtu anamiliki simu janja, hata kama ana simu janja lakini ana simu ambayo kidogo inamsaidia katika mawasiliano. Tumetoka mbali sana kiteknolojia katika mfumo wa barua na hadi sasa hivi tuko katika mfumo wa 4G plus na tunaukimbilia mfumo wa 5G. Mimi naitwa Gideon Mtani, leo nimekujuza, je, wajua Tanzania ilipotoka kiteknolojia? Kufikia hapa mimi sina la ziada, nikukumbushe tu ya kwamba usisite kulike, kushare na kucomment. Mbali ya yote usisite kusubscribe. Bonyeza kitufe cha alama nyekundu kilichoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification, na pindi tu tutakapoweka video zetu mpya hewani utazipata. Kufikia hapa mimi sina la ziada, niseme asante, kwa heri.